Ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Itengenezeni Njia ya Bwana. Ni kipindi cha neno la Mungu kinacholetwa kwenu na mimi mtumishi wa Mungu Mwalimu Ahimidiwe John Leonard. Ninakukaribisha sana, na endapo utataka kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu zifuatazo: 0783 88 47 87, 0783 88 47 87 au 0675 69 12 61, 0675 69 12 61. Mungu akubariki sana. Karibu tujifunze neno la Mungu kadri Roho Mtakatifu atakavyotufundisha, maana yeye ndiye mwalimu wetu. Na unapoandaa kalamu yako, daftari lako, kwa sababu ni vizuri kuandika yale ambayo Mungu anasema na wewe. Sio yote yatakuhusu wewe, lakini yako mambo ambayo Mungu atasema na wewe, na usiseme hili linamhusu fulani. Liko jambo au kuna kitu Mungu atasema na wewe. Kile ambacho Mungu atasema na wewe kiandike, ukifanyie kazi. Ndipo kusudi la Mungu na yale Mungu aliyokusudia maishani mwako yatatimia. Tusikilize au tumwabudu Mungu kwa wimbo huu.
Umenitoa utelezini, umenisimamisha kwenye mwamba, umenifanya kuwa mfalme na kuhani kwenye ufalme wako. Na mimi sasa ni mfalme ho, namiliki pamoja nawe, sioni shaka hata niwapo motoni pamoja nawe. Siwezi badilika tena, Umenifanya mkuu Masihi, siwezi rudi nyuma tena, bali nasonga mbele nawe. Nimeketi pamoja nawe, oh, nashiriki pamoja nawe, hakuna lisilowezekana madam nipo pamoja nawe.
Hosana, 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 umebarikiwa, oh, Mwana Kondoo wa Mungu. Hosana, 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 umebarikiwa, oh, Mwana Kondoo wa Mungu.
Sana umebarikiwa sana, tunakuinua mwana wa Mungu, uliyotenda ni makuu sana kwetu. Damu yako inanena mema,
Basi baada ya kumwabudu Mungu kwa wimbo huu, naamini sote tuko tayari kusikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu ametuandalia. Leo ni siku ya tatu ya somo lenye kichwa kinachosema uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Leo ni siku ya tatu au ni somo la tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ambalo tumekuwa tukijifunza, tumekuwa tukiangalia ni kwa nini Mungu alituumba, ni kwa nini Mungu alikuumba, na kwamba tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Mungu alikuumba kwa ajili yake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, unaona baada ya Mungu kuumba yote, anaongea kwenye mlango wa 26 ukiendelea mpaka 27 na 28, anasema kwamba tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, ili akatawale, ili akamiliki ardhi na vyote vijazavyo dunia tulioiumba, tumkabidhi avimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu, kusudi la kwanza kumuumba mwanadamu, alituumba ili tumiliki na kutawala. Lakini sio hivyo tu, unaona alikuwa na uhusiano mzuri sana na binadamu, yani fellowship.
na binadamu kabla binadamu hajakosea. Kwa hiyo kitu kingine ambacho Mungu alikifanya ni kumtengeneza mwanadamu ambaye pamoja na kumpa amiliki na kutawala, lakini huyo mwanadamu atakuwa na uhusiano naye, atakuwa na fellowship na yeye, atamwabudu, atakuwa na uhusiano mzuri. Ni kama Mungu aligawa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 8 unaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu alimuweka mwanadamu ili atawale. Anasema ukianzia mstari, tunaweza tukaanzia mstari wa pili, Zaburi ya 8, Zaburi ya 8 mstari wa pili, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi. Mstari wa 3, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Bwana Yesu asifiwe. Ni inaonyesha jinsi ambavyo Mungu alimheshimu mwanadamu, aliniheshimu mimi na wewe. Baada ya kuumba kila kitu, akamuweka mwanadamu avitawale. Na hapa mtunga Zaburi Daudi anasema umemfanya mwanadamu punde kuliko Mungu. Yaani akitoka Mungu anakuja binadamu. Haleluya, haleluya. Adamu alitufanya tukapoteza nafasi kubwa sana. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo ambaye aliturudisha kwenye ile nafasi tuliyoipoteza baada ya Adamu kukosea. Biblia inasema kwamba mwanadamu akitoka Mungu anakuja mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alimgawia mwanadamu mamlaka yote hapa duniani. Na ndiyo maana kuna mahali Yesu anasema, ngoja nisome huo mstari maana wengine hawaufahamu. Ukisoma Yohana 10 mstari wa 33 na kuendelea. Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari wa 33. Yohana 10:33 na kuendelea. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Hapa Yesu alikuwa anarifaa au alikuwa anaunganisha na Zaburi ya 82, Zaburi ya 82 mstari wa 6 ambao unasema ndinyi miungu, yani anasema na sisi. Ikiwa aliwaita, mstari wa 35, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu mwenyewe anasema neno la Mungu, Torati iliandikwa ndinyi miungu, yani sisi ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Yani yuko Mungu, alafu Mungu akatufanya sisi kuwa miungu midogo. Mungu akitoka yeye, sisi tunafuata pale. Ndio maana alitupa mamlaka kwamba sio kwamba sisi tunatakiwa kuabudiwa, hapana. Ndio maana yeye ni Mungu wa miungu, kwamba iko miungu mingine lakini yote inapaswa kumwabudu yeye Jehova. Kwa hiyo na sisi alitufanya kwa sura na mfano wake, akatuwekea sehemu yetu ya kutawala, alitupa mipaka, akatuwekea mipaka. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema ni miungu midogo iliyowekwa na Mungu mkuu Jehova, lakini tulipoteza ile namna ya Mungu baada ya Adam kukosea. Haleluya.
Na ndiyo maana ukisoma sasa Biblia unasoma kwamba Yesu alikuja kuturudishia ile mamlaka tuliyoipoteza. Ndio maana Yesu anakuja anasema ufalme wa Mungu umerudi, umekaribia. Anaeneza injili ya kurudisha mamlaka kwa mwanadamu, kwamba kila atakayemwamini atakuwa naye ana mamlaka, naye atakuwa anamiliki pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuliona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi lake. Wewe umeumbwa kwa kusudi la Mungu. Hauko hapa duniani kwa sababu ya mzazi wako wala ya mtu yoyote. Hauko hapa duniani kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ya mume wako, wala hauko hapa duniani kwa sababu ya wazazi wako au mtu mwingine yoyote. Uko hapa duniani kwa ajili ya anayekupa nguvu na pumzi ya kuishi, yaani Mungu Jehova. Kwa hiyo wewe unaishi kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu unaishi kwa ajili ya Mungu, nikasema unapaswa kuwa karibu ya Mungu na Mungu kuliko mtu yoyote. Unapaswa kuwa karibu na Mungu kuliko mtumishi yoyote wa Mungu aliyeko hapa duniani, kuliko mke wako na mume wako, kuliko watoto wako na rafiki zako, kuliko bosi wako na mtu yoyote ambaye unaona anapaswa kuwa karibu na wewe. Ni sawa kabisa, lakini asiwe karibu na wewe, asiwe ndani ya moyo wako kuliko Mungu Jehova Yire, Jehova Rafa, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anavyopaswa kuwa ndani ya moyo wako. Nafasi kubwa katika moyo wetu ni ya Mungu, ndipo mengine yanafuata. Haleluya. Ndio maana amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kuliko kitu chochote. Alafu ya pili ndipo inapokuja umpende jirani yako. Ni kwa sababu gani? Kama unampenda Mungu, utampenda mwanadamu yoyote. Ukishaona una chuki, kuna watu unawachukia, kuna watu unawadharau, kuna watu huwapendi, hujampenda Mungu. Kwa sababu huwezi kumpenda Mungu ukachukia kitu alichokiumba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sisi tuliumbwa kwa kusudi la Mungu, na Mungu kusudi la kwanza alilotuumbia ni kumiliki, ni kutawala, ni kuongezeka. Ukienda kusoma ile sura ya kwanza ya Mwanzo, sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, utaona jinsi ambavyo Mungu alituumba ili tumiliki, tutawale, tuongezeke, tumwabudu na kuwa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya mwanadamu kuumbwa, kuna kitu aliachiliwa juu yake kabla ya kupewa mamlaka aliyopewa na Mungu. Na hicho kitu ambacho ndicho tutaendelea kukiongea, tulikiongelea kipindi kilichopita na tutaendelea na kipindi hiki, ni kitu kinachoitwa baraka. Unaona, Mungu kila alichokiumba alikibariki. Na alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema akambarikia. Alipombariki mwanadamu akamwambia, zaeni mkaongezeke, miliki kila kitu, tawala kila kitu cha baharini na nchi kavu na kila mahali, miliki ardhi, miliki nchi, itawale, iongoze. Lakini ni baada ya kuachiliwa baraka. Haleluya, haleluya. Na nilisema baraka ni nini? Baraka ni nguvu ya Mungu juu ya mtu inayomwezesha kufanya au kuwa namna ambayo nguvu za kibinadamu haziwezi. Baraka ni nguvu ya Mungu juu ya mtu inayomwezesha kufanya au kuwa namna ambayo nguvu za kibinadamu haziwezi. Ndio maana Mungu alipoumba kila kitu alichokiumba, aliachilia baraka ili hicho kitu kiwe na nguvu ya Mungu juu yake kuweza kukiendeleza kiwe jinsi Mungu alivyokusudia kiwe. Ndio maana ukienda kusoma hicho kitabu cha Mwanzo unaona jinsi ambavyo aliachilia baraka juu ya wanyama, juu ya simba, juu ya nyani, juu ya ngamia, juu ya kobe, ili kobe aendelee kuwa vile anavyopaswa kuwa. Kwa lugha nyingine, chui ni chui mpaka leo, tembo ni tembo mpaka leo, kwa sababu ya ile baraka, ile nguvu ya Mungu iliyoko juu yake. Na ukumbuke, wanyama hawana dhambi.
Kwa hiyo uzuri wa wanyama ni kwamba wanyama wao wanaishi vile vile, wao hawakula lile tunda, kwa hiyo hawakujua mema na mabaya, lakini pia wao hawakupewa upeo ambao sisi binadamu tunao. Kwa hiyo wao kinacho wafanya wanyama wanaendelea vile vile walivyokuwa toka enzi na enzi ni kwa sababu wao wanaishi kwa kufuata kanuni walizowekewa, wanayo, hawabadiliki wao. Ndio maana unaona wako vile vile, lakini binadamu tunabadilika. Baada ya kujua mema na mabaya, tunaanza kufanya dhambi, tunaanza kufanya vitu vya ajabu vya kumuudhi Mungu, tunaanza kufanya vituko vya kila aina vya kumuudhi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baraka nikasema sio utajiri, kwa sababu watu wengi sana wanafikiri kuwa na mali, kuwa na utajiri ndio baraka. Nikaanza kukupa mifano, nikakuambia Abraham alikuwa tajiri. Biblia inasema ukisoma kitabu cha Mwanzo 12, ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo 13, hatutaweza kurudi huko, lakini ninachotaka kukugusia kidogo wewe ambaye hukuwepo au hukusikiliza kipindi kilichopita ni kwamba Mungu anamuita Abraham, anamwambia ninataka utoke hapo ulipo. Ukishatoka hapo ulipo, ninataka nikubariki, ninataka nikufanye kuwa baraka. Lakini Biblia hiyo hiyo inasema kwenye Mwanzo 12, Ibrahim alikuwa tajiri sana, alikuwa na mali, alikuwa na fedha. Ukienda kusoma utaona jinsi ambavyo Abraham alikuwa na wafanyakazi 300. Ni wengi sana. Mtu mwenye wafanyakazi 300 leo hii ni mtu tajiri sana. Unalipa wafanyakazi 300 na kila mwisho wa mwezi, ni mtu tajiri, au ni kampuni kubwa sana hiyo. Lakini Mungu anamwambia Abraham, njoo nikubariki. Hizo sio baraka, sicho nilichokuumbia. Haleluya, haleluya. Nakumbuka Mungu alivyotuumba, alitaka sisi kuongezeka, kuzaa, tuongezeke. Ndio maana baraka ya Mungu siku zote inakuongeza, lakini pia inakuvuta karibu na Mungu. Ukiona umebarikiwa afu unakaa mbali na Mungu, hayo mafanikio hayajatoka kwa Mungu. Mafanikio yoyote yanayotoka kwa Mungu yanazidi kukuvuta wewe kwa Mungu, kwa sababu unajua kabisa kama sio Mungu usingefanikiwa. Lakini ukishaona umepata kazi, ukishaona umepata fedha, ukishaona umepata mafanikio fulani au umepata maongezeko fulani, alafu hayo maongezeko yanakutoa kwa Mungu, kuna kasoro. Iko kasoro. Neno la Mungu linasema mheshimu Mungu kwa mali zako, kwa sababu kila ulicho nacho unakipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima hicho kitu kikusogeze wewe zaidi uhusiano wako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Abraham aliitwa ili abarikiwe. Alikuwa na pesa, alikuwa na fedha na dhahabu. Mungu anamuita Abraham ili aachilie baraka yake juu yake, ili lile ambalo Mungu alimkusudia kwa ajili yake lianze kutimia. Ina maana maisha yote ambayo Abraham aliishi na mali zote ambazo Abraham alikuwa nazo, bado alikuwa haishi sawasawa na kusudi la Mungu kumuumbia. Tulisema liko kusudi ambalo Mungu amemuumbia kila mwanadamu, ambalo ni kumiliki na kutawala na kumwabudu. Haleluya. Lakini liko kusudi la mtu kuumbwa na Mungu, kusudi binafsi. Kila mtu kulingana na Mungu alivyoamua awe. Ndio maana jinsi ulivyoumbwa hutakiwi kuchukia au kukasirika. Unatakiwa kumtukuza Mungu, unatakiwa kumsifu Mungu kwa kukufanya wewe rangi ulionayo, umbo ulilonalo, kabila ulilopewa na Mungu, nchi uliozaliwa, unatakiwa umtukuze Mungu. Usichukie kwa sababu wewe ni Mtanzania. Usichukie kwa sababu wewe ni Msukuma au Mchaga au Mnyakyusa au Mhehe au kabila lolote. Usichukie kwa rangi ulio nayo. Usichukie kwa umbo ulilo nalo. Kwa sababu gani? Aliyekuumba alikufanya hivyo kwa kusudi lake. Sasa ni baada ya mwanadamu kukosea, hivyo vitu hatuviangalii tena. Lakini kumbuka tuliumbwa kwa kusudi la Mungu.
Kwa hiyo baraka ambazo Mungu alikuwa anamuitia Abraham ni ili amuelekeze, kwa sababu nimesema baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwa juu yako ili kukufanya wewe uweze kuwa vile Mungu alivyotaka. Na hizo nguvu au hiyo baraka haipatikani kwa mtu mwingine yeyote, wala kwa shetani, wala kwa yeyote. Hiyo baraka inapatikana kwa Mungu peke yake. Mungu anaweza kumtumia mtu kukubariki, Mungu, lakini mtu hawezi kukubariki kwa nguvu zake, wala hawezi kukuondolea wewe baraka kwa nguvu zake. Anayeweza kukuondolea baraka ni Mungu, kwa wewe kutosikiliza sauti yake. Kwa sababu anasema utakaposikiliza sauti yangu na kutii, utabarikiwa hivi, utabarikiwa vile. Kwamba wewe unachopaswa ni kumsikiliza Mungu na kumtii. Unamsikiliza Mungu, unamtii kwa kila jambo lako. Kwa sababu Biblia inasema utakapomsikiliza Mungu kuhusu mashamba yako, watoto wako na kila ulicho nacho, kila kitu unapaswa kumsikiliza Mungu. Sasa utakapomsikiliza Mungu, neno la Mungu linasema utabarikiwa. Kwa hiyo hakuna mwanadamu awe na cheo chochote, awe na mamlaka yoyote anayeweza kuondoa baraka yako juu yako, baraka ya Mungu juu yako. Hakuna. Ni wewe mwenyewe unaweza ukavuruga na Mungu akaiondoa. Ndio maana Biblia inasema laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu, kwa sababu huna sababu ya kulaaniwa. Hata mtu alaani vipi, hauwezi, hiyo laana haiwezi kukufikia. Ni mradi wewe unatii na kufuata maelekezo Mungu anayokupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia mifano michache kama ya Abraham. Nikasema Abraham alikuwa hajabarikiwa, lakini siku za leo tungesema amebarikiwa sana, ana fedha, ana dhahabu, ana wafanyakazi wengi. Lakini nikawapa mfano wa Yusufu, nikawaambia Yusufu alikuwa mtumwa, lakini angalia kila alichokishika Yusufu kilifanikiwa nyumbani mwa Potifa. Kwa sababu gani? Baraka ya Mungu ilikuwa juu yake, lakini sio baraka tu ya Mungu ilikuwa juu yake, alikuwa sehemu aliyokusudiwa. Mpango wa Yusufu wa Mungu wa Yusufu kwenda Misri ulikuwa ni mpango wa Mungu. Alishasema, alishamwambia Abraham kwenye kile kitabu cha Mwanzo 15, Mwanzo 15 mstari wa 13, Bwana anamwambia Musa na Abraham. Bwana anamwambia Abraham. Mwanzo 15:13, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Watatoka na mali nyingi. Lakini lilikuwa ni kusudi la Mungu wana wa Abraham au wana wa Israel waingie Misri, na mpango wake ilikuwa waingie kwa namna hiyo walioingia. Kwa hiyo Yusufu alikuwa kwenye kusudi la Mungu. Wale watu ndugu zake wanamuuza, wanamfanyia vitu vyote, vituko vyote walivyomfanyia, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yusufu aliweza kuvumilia yote. Kwa sababu gani? Alikuwa kwenye reli aliyokusudiwa kuwepo. Yaani alikuwa kwenye mstari, alikuwa kwenye barabara, alikuwa kwenye njia ambayo Mungu alimkusudia apite. Kwa hiyo baraka ya Mungu ilikuwa juu yake. Na nilisema kwamba baraka ya Mungu inapokuwa juu yako, una uwezo wa kufanya au wa kuwa kwa namna ambayo kibinadamu haiwezekani. Kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana Yusufu kuwasamehe rafiki ndugu zake. Ilikuwa ni ngumu sana Yusufu kuwasamehe ndugu zake, lakini kwa sababu ya baraka aliyokuwa nayo, nguvu ya Mungu iliyokuwa juu yake, na ile nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake kwa sababu alikuwa kwenye kusudi aliloumbiwa na Mungu, alisamehe. Hatumuoni Yusufu akilipiza kisasi kwa Potifa au kwa mke wa Potifa kwa sababu alimsingizia kwamba amembaka. Hatuoni hayo yote. Yusufu aliyasamehe. Kwa sababu gani? Ya ile nguvu ya Mungu, yani baraka ya Mungu iliyokuwa juu yake, ambayo ilikuwa inamwezesha kufanya vitu ambavyo kibinadamu ni vigumu. Na ile baraka ndio ambayo hata Yusufu alipokuwa kwa Potifa, vitu vya Potifa vinastawi, vinaongezeka mpaka Potifa anashangaa, akamkabidhi kila kitu. Yusufu anafungwa kule gerezani, mkuu wa gereza anashangaa, anamkabidhi Yusufu kila kitu. Baraka Ilikuwa juu yake, lakini sio kwa juu yake tu, alipokuwepo ndipo Mungu alipokusudia awepo. Na wewe ninakuambia, unaweza kuwa unapita majaribu mengi, lakini jiulize, je, upo kwenye nafasi au kwenye kusudi Mungu alilokuumbia? Kwa sababu kama uko kwenye nafasi uliokusudiwa na Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Yatapita tu hayo majaribu, na nguvu ya Mungu itaendelea kuwa juu yako kukuwezesha kushinda na kushinda mpaka utokezee Mungu anakotaka utokezee. Haleluya. Cha muhimu ni kujua ulipo ndipo Mungu anapotaka uwepo. Leo hii Mungu akiita jina lako, atakuuliza uko wapi, au mtaonana. Kwa sababu alipomuita Adamu uko wapi, hakumkuta pale ambako Adamu alipaswa kuwepo. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi tuliookoka au tulioitwa kwa jina la Bwana, ambao tumeshamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Kwa sababu nilisema hii nafasi tuliyoipoteza baada ya Adam kukosea, tumerudishiwa na Yesu Kristo. Tulisoma kitabu cha Warumi 5. Kwa hiyo hii nafasi huwezi kurudishiwa ile nafasi mpaka umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa wewe ambaye umeshamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unamkiri na kuishi maisha ambayo yanampendeza Kristo. Je, Mungu akija kukutembelea atakukuta mahali ambapo anategemea kukukuta? Uko kwenye shamba ambalo Mungu alikukabidhi. Sio lazima uwe unamtumikia Mungu, sio lazima uwe mwinjilisti, uwe mwalimu, uwe nabii, uwe mtume, sio lazima uwe mchungaji. Hapana. Mungu, kila mtu aliyemweka huku duniani ana makusudi naye. Yanaweza kuwa hayo makusudi sio ya kihuduma, lakini ni makusudi tofauti tofauti. Mungu ndiye anayewapa watu akili ya kufanya biashara, ya kulima. Tutaendelea kuangalia hivi vitu. Wako watu waliopakwa mafuta kwa ajili ya kulima, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya utawala, kwa ajili ya uongozi, kwa ajili ya kufundisha watoto shuleni, kwa ajili ya kuwa madaktari, kwa sababu hata Luka alikuwa daktari, lakini daktari ambaye alikuja baadaye akamtumikia Mungu. Unaona kwamba madaktari pia wapo, watoza ushuru kina Zakayo walikuwepo. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kazi kwenye shirika la kutoza kodi TRA, lakini bado ukawa unamtumikia Mungu, ukatumika kitoza ushuru wa kimungu. Kwa ukaifanya kazi yako kwa upako kutoka kwa Mungu, hutamzidishia mtu kodi, hutamuonea mtu kodi, utafanya kazi yako kihalali, ni mlimradi uwepo Mungu alikokusudia wewe kuwepo. Haleluya. Kwa hiyo baraka inakuwezesha wewe kushinda. Baraka inakuwezesha wewe kufanikiwa. Baraka inakuwezesha wewe kuwa vile Mungu alivyotaka uwe. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu alikuita kuwa daktari, utakuwa na upendo wa Mungu. Baraka ya Mungu itakuwa juu yako. Utakuwa na upendo kwa wagonjwa. Huwezi kuacha wagonjwa wafe. Huwezi kutibu wagonjwa kwa upendeleo. Huwezi kutibu wagonjwa kwa sababu umepata rushwa kwa mtu. Huwezi. Kiu yako kubwa itakuwa kuokoa maisha ya watu, kuponya watu. Kwa sababu hata ulipo mabilioni, sikia nikwambie, hakuna mtu anayeridhika na pesa. Lakini Bwana atakapokuwa mchungaji wako, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa sababu gani? Bwana anapokuwa mchungaji wako, unapata ulichokusudiwa kukipata. Kwa hiyo huwezi kuhitaji kitu ambacho hukukusudiwa kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapokuwa mchungaji wako, anakupa what you deserve, kila unachostahili. Na unapokuwa na Mungu utafurahia kila unachostahili, kwa sababu utajijua kabisa huna uwezo, huna capacity ya kubeba zaidi ya kile ambacho Mungu amekukusudia uwe nacho. Kwa hiyo kama Mungu amekuita wewe kuwa mwinjilisti, huwezi, utaridhika na uinjilisti wako na utafanya kazi yako vizuri kulingana na upako Mungu aliyouachilia juu yako. Hutakimbilia kufungua kanisa. Kwa sababu gani? Unajua kabisa mimi ni mwinjilisti, baraka yangu, wito wangu ni uinjilisti. Siwezi nikafungua kanisa kwa sababu sina uwezo wa kuchunga. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapokuwa kwenye nafasi yako, baraka ya Mungu inapokuwa juu yako, unafahamu kitu ambacho ni cha kwako.
Unapoisikiliza sauti ya Mungu na kutii, unafahamu kitu ambacho ni cha kwako. Huwezi kuanza kutamani eti mimi ni mchungaji ninaanza kutamani kuwa nabii. Unaanza kutamani unabii. Hapana, wako manabii Mungu amewaweka, wako mitume Mungu amewaweka, wako wachungaji Mungu amewaweka, wako wainjilisti Mungu amewaweka, wako walimu Mungu amewaweka. Kwa nini leo mimi mwalimu nianze kutamani unabii? Nitaharibu, kwa sababu sina uwezo. Ndio maana Bwana akiwa mchungaji wangu sitapungukiwa, nitaridhika na ule ualimu na kiwango na ngazi na lile eneo na lile kusudi Mungu aliloliweka ndani yangu la ualimu. Sitatamani kitu kingine, kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu. Ananichunga katika malisho ya majani mabichi, ananiongoza kando ya maji ya utulivu, anaandaa meza mbele ya adui zangu. Sitapungukiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu niko chini yake na niko ndani ya kusudi lake na baraka yake iko juu yangu. Kwa hiyo sitaangalia kwamba wale wengine wana nini, nitaridhika na kile Mungu alichonikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unafikiri kwa nini wanafunzi wa Yesu hawakugombana? Kwa nini Petro, Yakobo, Yohana hawakuja kugombana na Paulo? Kwa sababu Paulo amekuja baadaye, lakini Paulo ndo amepiga kazi kweli kuliko wao. Kapiga mpaka kwa mataifa, mpaka leo mimi na wewe tumeokoka. Ameandika nyaraka nyingi kuliko kina Petro na Yohana ambao walikuwa karibu na Yesu sana. Yakobo aliyekuwa kati ya wanafunzi watatu waliokuwa karibu sana na Yesu, Petro, Yakobo na Yohana. Yakobo kaandika waraka mmoja tu. Lakini angalia nyaraka tunazozisoma, nyingi zimeandikwa na Paulo. Lakini hakuna anayekasirika kwa sababu Bwana Yesu ndio mchungaji wao. Hawawezi kuona kwamba wamepungukiwa, kwa sababu walichopewa na mchungaji wao ndicho wanachoridhika nacho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukiwa na ule upako, ukiwa na ile nguvu, ukiwa na ile baraka juu yako, utaridhika. Utajua kwamba hiki ni cha kwangu. Hutaanza kufanya vitu ambavyo hujakusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe ni mwimbaji, Mungu amekuchagua uwe mwimbaji, uongoze watu wake kumwabudu. Huwezi kutamani kwenda kufungua kanisa kwa sababu tu umeona watu wengi wanapenda nyimbo unazoziimba, ukaanza kukimbilia kwenda kuanzisha kanisa. Utapotea kwa sababu huna hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ambayo Mungu anaileta juu yako kwa kusudi alilolikusudia juu yako linakusaidia wewe kuwa ulivyokusudiwa. Basi ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Wafalme, ukienda kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, unaona wafalme wako tofauti tofauti. Wako wafalme ambao walikuwa wanalima, wanafanya na biashara. Ukija unakuta wako wafalme kama kina Daudi ambao kazi yao ilikuwa ni kumwabudu Mungu na kupigana vita. Haleluya. Sasa Suleimani akaige kupigana vita. Kasome Biblia. Suleimani hakuwahi kupigana vita, kwa sababu baraka iliyokuwa juu yake haimuongozi, haimuelekezi yeye kupigana vita. Ufalme wake ulibarikiwa kwa sababu alikaa kwenye kusudi. Asingesema kwa sababu ni mfalme nafanya hiki, nafanya kile. Hapana. Na unashangaa Mungu akampa utulivu. Kwa sababu gani alimpa utulivu Suleiman? Kwa sababu wakati wake Mungu alitaka amjengee hekalu. Kwa hiyo ile baraka aliyoachiliwa Suleiman ilikuwa ni ya kujenga hekalu, akaweka amani pande zote za nchi. Lakini kaulize wakati wa Daudi, alipigana kweli, lakini alikuwa nabii, Biblia inasema, lakini alikuwa mwabuduji halisi, aliyeimba zaburi karibu zote, aliyewaongoza, aliyepanga zamu za namna ya kumwabudu Mungu na kumwimbia Mungu hekaluni. Lakini sio wote walioweza kuyafanya hayo. Kwa kila mtu anafanya kwa kadiri Mungu alivyomkusudia. Na haya yote yanawezeshwa na baraka. Kumbuka, baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwa juu yako kukuwezesha wewe kufanya mambo au kuwa namna ambayo kibinadamu usingeweza kufanya, kibinadamu usingeweza kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua, ukisoma kitabu cha Mwanzo 32 neno la Mungu linasema, kitabu cha Mwanzo 32, hii ni habari ya Yakobo. Yakobo wakati anatoka kwa mjomba wake Laban, ana mali nyingi, ana watoto, ana mke, ana wake wawili, Raheli na Lea. Amebarikiwa mpaka akatuma zawadi kwa ndugu yake Esau. Wakati anarudi kutoka kwa Laban mjomba wake, Biblia inasema alikutana njiani na malaika, wakapigana mieleka. Kuufupisha story, ukisoma mstari wa kitabu cha Mwanzo 32, Mwanzo 32 mstari wa 25. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Sikuachi usiponibariki. Huyu ni Yakobo ambaye ana mali nyingi, ana watoto, amerudi na mali nyingi, tajiri. Anajua sina baraka, kuna kitu nimepungukiwa, kuna kitu cha Mungu ninakitaka. Ninaenda huku nina mali nyingi, lakini bado kile ambacho ninajua ndicho nilichoumbiwa hakijaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu waliojua kusudi waliloumbiwa. Mali hazimsumbui, fedha hazimsumbui. Kiu yake ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kiu yake sio kuwa na mali nyingi. Kanisa la leo wapendwa, mnatamani tu kuwa matajiri. Maombi mengi ni kuwa na hela, kuwa na utajiri, kuwa na gari, kuwa na nyumba, sio kuwa na kile. Mnatamani utajiri, sio baraka. Ndio maana utakuwa tajiri lakini bado hutaridhika, bado hutakuwa na amani, bado hutakuwa na furaha. Lazima uwe na mali lakini na baraka na furaha na amani, uenjoy maisha. Haleluya. Yakobo alijua nina mali lakini bado kuna aina ya baraka ninahitaji. Ni kweli nina mali lakini kuna baraka nilitamkiwa na babangu. Hiyo lazima itimie. Haleluya. Hiyo lazima itimie. Kuna baraka ambayo Mungu alimwambia mama yangu nilipokuwa tumboni mwake. Wakati ule niko na Esau ndugu yangu tunagombana tumboni, iko baraka ya kwamba nitatawala, nitamiliki. Sasa hiyo ni kazi yako kwenda kuangalia wakati Rebeka ana mimba nini kilitokea na Mungu alisema nini na Rebeka. Kaangalie baraka ambazo Mungu anamtamkia Yakobo kupitia baba yake Isaka. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Yakobo aligundua, na ukiendelea kusoma pale mstari wa 26, akasema niache niende maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israel, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema niambie tafadhali jina lako. Akasema kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penuel, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Haleluya. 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 Huyu ni Yakobo ambaye alipokuwa anaenda kwa Laban alilala porini, akaweka jiwe kuwa mto wake, akaona malaika wakipanda na kushuka. Ni Yakobo huyu huyu ambaye leo amemwona Mungu kwa namna ya tofauti, kwamba hii namna hii ni tofauti, hii ni namna inayonibadilisha. Na anaambiwa hata jina sasa limebadilika. Utaitwa nani? Utaitwa kile ulichokusudiwa. Haleluya. Haleluya. Kuanzia leo anasema hutaitwa tena Yakobo, mstari wa 28, ila Israel. Kusudi la Mungu kwa Yakobo ni Yakobo kuzaa makabila 12 ya Israel. Unaona, pamoja na vyote alivyokuwa navyo, ambavyo kwa maisha ya leo na kwa watu wa leo wangekuwa wameridhika kwamba oh, nina kila kitu.
Haleluya, asante Yesu amenibariki. Kumbe uko nje ya kusudi bado. Mali zisikudanganye, cheo kisikudanganye. Kuna kitu ambacho Mungu amekuumbia. Kuna kitu ambacho Mungu amekuumbia. Unapaswa umtafute Mungu. Unapaswa umtafute Mungu wewe binafsi. Utafute uso wa Mungu binafsi. Na kama hujaokoka, umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akurudishe kwenye ile nafasi ambayo kila binadamu anarudishwa na yeye, ambayo hiyo nafasi ilipotea pale ambapo Adamu alikosea. Rudi kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Hapo ulipo bado. Yakobo alitambua, pamoja na vyote nilivyo navyo, hawa watoto hawawezi kuwa na ile baraka niliyokusudiwa nayo nisipobarikiwa. Yuda hawezi kuwa Yuda, Lawi hawezi kuwa Lawi, Naftali hawezi kuwa Naftali, Asheri hawezi kuwa Asheri, Yusufu hawezi kuwa Yusufu. Iko nguvu ya Mungu inahitajika juu ya hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ile baraka ya Israel ilipoachiliwa juu ya Yakobo, ndio unaona Yakobo anaanza kukaa kwenye nafasi ya kutengeneza taifa la Israel. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baraka ya taifa la Israel, baraka ambayo Mungu aliachilia juu ya Yakobo, baraka ambayo Mungu aliachilia juu ya Yakobo, akamwambia kuanzia sasa wewe hutaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Farao aliiona. Farao alikuwa ni mfalme wa Misri, ana kila kitu. Farao alikuwa na kila kitu. Baraka ambayo Mungu aliachilia juu ya Israel ambaye ni Yakobo ikashuka kwa watoto wake wote, mpaka Yusufu anaenda kuleta baraka kule Misri, ili kusudi la Mungu kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo liweze kutimia, la wana wa Israeli kwenda Misri kuwa watumwa, alafu baada ya miaka 4 watoke utumwani na mali nyingi, kama Biblia inavyosema kwenye kile kitabu cha Mwanzo 15. Ile baraka ndio iliyomsukuma Yusufu kama nilivyosema, lakini ikamwezesha kumpa hekima kwa ajili ya kutimiza kusudi la Israel. Kusudi la Israel likatimia, akapewa hekima, akamtafsiria Farao ndoto. Wakati dunia nzima inalalamika, inakufa kwa njaa, Misri ina chakula. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 12, Farao na ugumu wa moyo wake na utajiri wote alionao na nguvu zote alizo nazo, anawaambia watumwa wake baada ya kuona ukuu wa Mungu. Mstari wa 32 Kutoka 12:32, twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia, mkanibariki na mimi pia. Farao anaona baraka iliyoko juu ya wana wa Israeli. Ameshakubali waondoke, anatamani ile nguvu ya Mungu wao, wanapoondoka wamwachie na yeye. Ndio maana nilikwambia baraka inatoka kwa Mungu peke yake, peke yake. Kwa Farao aligundua kwamba hawa watu bwana wana kitu cha tofauti. Hiki kitu ni baraka, sikipati kwa miungu yangu, sikipati kwa fedha na mamlaka yote nilio nayo, sikipati kwa utajiri nilio nao. Hawa jamaa walikuwa watumwa hapa, lakini wamejenga vitu vya ajabu, wamefanya vitu vya ajabu, wameongezeka. Nakumbuka nilikuambia baraka inakufanya uongezeke. Hawa wa Israel waliongezeka kule Misri mpaka Farao akasema sasa hivi kila mtoto wa kiume auawe. Unakumbuka nilikwambia baraka inafanya nini? Inakufanya umultiply, uongezeke. Chochote unachokigusa kinaongezeka, kinazaa, kinafanikiwa. Kila unapokuwa, unapoketi, wale unaoketi nao, nyumba unayoingia, popote unapokuwa, kunaongezeka, kunabarikiwa. Kwa hiyo hao watu walikuwa watumwa, lakini waliobarikiwa sana, waliokuwa na nguvu sana. Unakumbuka hata Farao aliposema watoto wa kiume wauawe, walikuta wanawake wa Kiebrania wameshajifungua, hawakuhitaji wala msaada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo baraka ya Mungu ni zaidi ya utajiri, ya cheo, ya mamlaka ulio nayo. Baraka inavileta hivyo vitu. Kwa hiyo kama umebarikiwa au umekuwa na ulicho nacho nje ya baraka, hutafurahia, utaishi maisha ya shida tu, hutafurahia maisha. Lakini kama ulikaa ukamsikiliza Mungu, baraka ikaja juu yako, kila kitakachokuja kutokana na ile baraka iliyo juu yako kitastawi na kukua sana. Tulisoma kitabu cha Yeremia 17:7 mpaka mstari wa 8. Yeremia 17:7 mpaka 8, mstari wa 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtu mwenye baraka. Utastawi wakati ambapo wengine hawastawi. Utaongezeka wakati wengine hawaongezeki. Utakuwa na amani na furaha wakati wengine hawana amani na furaha. Ndio maana ya baraka ya Mungu. Inakuwezesha wewe kuwa au kufanya vitu ambavyo kibinadamu haviwezekani. Wakati wengine wanasema kuna ukame, wewe Mungu atakupa akili ya kupanda na ukavuna. Wakati wengine wanasema kuna njaa, wewe utaona chakula. Ndio maana ile baraka iliyokuwa juu ya Yusufu iliwawezesha Wamisri kuwa na chakula wakati wengine wanalia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28, utakapoisikia sauti yangu na kutii, utabarikiwa mashambani. Cha kwanza, mtu wa Mungu, isikie sauti ya Mungu. Huwezi kuisikia sauti ya Mungu kama hauko karibu na Mungu, na huwezi kuwa karibu na Mungu kama humwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu Biblia inasema hakuna njia nyingine tunayoweza kukutana au kumuona Mungu isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Lazima umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishamwamini Yesu Kristo, atakujaza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakufundisha jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Utakapoisikia sauti ya Mungu, utabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa shamba lako, litabarikiwa kapu lako la unga, kitabarikiwa chombo chako cha kukandia, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, ukitoka utabarikiwa, ukiingia utabarikiwa. Kwa sababu baraka itakuwezesha kuwa namna ambayo kibinadamu haiwezekani. Mashamba yako yatakuwa tofauti, mifugo yako itakuwa tofauti, watoto wako watakuwa tofauti. Ni lazima ukiwa na baraka usikie sauti ya Mungu kuhusu watoto wako. Mungu atakaposema na wewe kuhusu watoto wako na ukatii, baraka zitakuja juu ya watoto wako, kwa sababu amesema ukisikia sauti yangu na kutii. Kwa hiyo lazima usikie sauti ya Mungu juu ya watoto wako kama unataka baraka za Mungu ziwe juu ya watoto wako. Ndio maana ukisoma Biblia, wazazi waliomcha Mungu walikuwa wanajua, nimepewa mtoto huyu, nimuite jina gani? Haiti tu mtoto jina, anamuita mtoto jina kulingana na alichosikia kwa Mungu, ili lile jina liendane na kusudi ambalo Mungu amemuumbia yule mtoto. Unaona, Yakobo anaitwa Israel, anabadilishwa jina anaitwa Israel. Kwa nini? Kwa sababu ni baba wa taifa la Israel. Unaona Yesu unaona malaika anamtokea Mariam, anamwambia mtoto atakayezaliwa kutoka kwenye tumbo lako ataitwa Yesu. Kwa sababu gani? Anamueleza ataitwa Emmanuel. Kwa sababu gani? Ataleta watu karibu na Mungu. Kila aliyemcha Mungu kwenye Biblia alisikiliza habari za watoto wake, aliisikia sauti ya Mungu akatii juu ya watoto wake. Hivi wewe leo mama, hivi leo wewe baba, umeshaisikiliza sauti ya Mungu juu ya watoto wako? Wewe mama ambaye leo inawezekana ni mjamzito, unamuuliza Mungu juu ya hicho kilichoko tumboni mwako? Rebeka aliuliza na akaambiwa.
Yale yote tuliyoona Rebeka anapambana ili Yakobo ndio apate baraka, Mungu ndio alisema naye. Mungu ndiye alisema naye kwamba mdogo atatawala mkubwa. Kwa hiyo Rebeka alikuwa anafuata kusudi la Mungu, na ndio maana ile baraka ilienda kwa Yakobo. Ingekuwa Rebeka alikuwa anafanya uongo, Mungu asingebariki, kwa sababu anayebariki ni Mungu. Na ndio maana alikuwa na uhakika kabisa, akamwambia Yakobo, akamwambia ikija laana ije kwangu, kwa sababu alijua anayelaani ndio anayenielekeza nifanye hiki. Kwa hiyo haitakuwa laana, itakuwa baraka. Kasome Biblia. Rebeka alipopata mimba, wale watoto walianza kugombana tumboni. Rebeka akamuuliza Mungu, kulikoni? Mungu akamweleza. Kwa hiyo Rebeka akafuatilia hicho. Watoto wanakuwa, Rebeka anajua Yakobo ndiye anatakiwa kubarikiwa. Hivi tunamuuliza Mungu kuhusu watoto wetu? Tunalalamika watoto wako hivi, watoto wako vile. Hivi unamuuliza, kwa sababu Mungu amesema ukisikia sauti yangu watoto wako watabarikiwa. Ina maana kuna sauti ya Mungu unapaswa kuisikia na kuitii juu ya watoto wako, juu ya kazi za mikono yako. Unafanya tu kazi au unamuuliza Mungu? Hicho unachofanya ni maelekezo ya Mungu au ulimuuliza Mungu? Hicho unachosoma ni maelekezo ya Mungu au ulimuuliza Mungu? Unafikiri kwa nini unapoteza muda unasoma, unapata degree ya kwanza, degree ya pili, hupati kazi? Unasoma kitu ambacho hukifanyii kazi. Ina maana Mungu alikuumba kupoteza muda? Hapana. Hiyo miaka yote uliyopoteza, leo unakuja unafanya kitu kingine. Utakapoisikia sauti ya Mungu na kutii, utabarikiwa. Baraka itakuja juu yako. Utafanya kusudi la Mungu. Lazima umuulize Mungu kuhusu kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo wewe ambaye hujampa Yesu Kristo maisha yako, mpe leo ili Mungu awe karibu na wewe kupitia Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu aweze kukufundisha na kukusemesha ili uweze kutii, ubarikiwe. Lakini wewe uliookoka, lakini unaona kabisa hauko kwenye kusudi lako, rudi mbele za Mungu, omba rehema, mwambie Mungu, kuanzia leo ninataka kujua kwa nini ninaishi. Nataka kuishi kwa ajili yako. Nataka kuishi kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Ninamshukuru Mungu, tumefika mwisho wa kipindi chetu siku ya leo. Lakini natamani wewe ambaye hujampa Yesu Kristo maisha yako umpe. Wokovu sio dini mpya. Wokovu sio dini mpya. Wokovu ni Yesu Kristo kuja ndani ya maisha yako, kukutawala na kukuongoza na kukumiliki kwa ile namna ambayo Mungu alitaka uwe. Leo fungua moyo wako. Yesu Kristo anasema, ninabisha mlangoni, mtu akifungua nitaingia, nitakaa ndani yake. Yeye atakuwa ndani yake na mimi ndani yangu na mimi ndani yake. Hebu leo muamini Yesu. Hebu fungua moyo wako, mwache Yesu aingie. Yako maisha ambayo Mungu amekuwekea huwezi kuyapata nje ya Kristo. Huwezi, huwezi. Kama hujamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama unatoa sadaka kiasi gani, hata kama unaenda kanisani kiasi gani, hata kama unawekewa mikono na watumishi wa aina gani, ni lazima wewe binafsi uwe na uhusiano binafsi na Mungu, ambao huwezi kuwa na huo uhusiano binafsi na Mungu isipokuwa umemwamini Yesu Kristo na kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkubali Yesu leo. Mkubali Yesu leo. Hebu kama uko tayari, rudia sala hii. Bwana Yesu, asante kwa kuniumba. Ninakushukuru kwa kunifinyanga na kuniumba kwa sura na mfano wako. Asante Yesu. Nimekubali kazi uliyoifanya msalabani ya kupigwa, ya kuteswa na kumwaga damu yako ili mimi nisamehewe dhambi. Ninaikubali hiyo kazi uliyoifanya msalabani. Ninakubali ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Naomba unisamehe. Naomba unitakase. Naomba unikubali. Damu yako inisafishe. Damu yako iniondolee kila uovu, kila kosa, kila dhambi, kila laana. Niwe mtu mpya.
Niwe kiumbe kipya ndani yako Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali, kwa kuniokoa, kwa kunitakasa. Ninaamini umeandika jina langu kwenye kiganja cha mikono yako. Sitaponyoka, sitaondoka, na wala adui hatanipata. Amen. Tuombe. Mungu, wewe ni Mungu. Ulimjua huyu aliyesali sala hii kabla hata mimi sijamjua, kabla hata yeyote hajamjua. Ulimtenga kwa kusudi lako. Asante Yesu, maana hutamwacha. Nami naomba nguvu yako Yesu iwe juu yake. Roho wako Mtakatifu ajae ndani yake. Ndio ahadi yako ya kwamba kila atakayekukiri utamjaza Roho wako Mtakatifu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu Bwana amjae mtu huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu jaa, furika ndani ya mtu huyu, umpe nguvu na kiu ya kutafuta uso wa Mungu, kiu ya kumtafuta Mungu, kiu ya kusikiliza sauti ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Muondolee kiu ya dhambi, muondolee kiu ya uovu, mtafutie marafiki wazuri, mtenge na wale marafiki wote wanaompoteza. Bwana, ninaomba umuongoze katika njia ya haki kwa ajili ya jina lako, umuongoze kwa utukufu wako, mwepushe na mabaya yote, mwepushe na kila hila za yule mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Ninamkabidhi mikononi mwako, ninamfunika kwa damu yako Yesu. E Mungu, ukampe nguvu ya kushinda dhambi, ya kumshinda shetani, maana umetupa mamlaka na sisi tulio wana wako ni zaidi ya washindi. Baba, ninaomba umpe ushindi siku zote katika majaribu yote, katika majaribu yote, yawe ya mwilini, yawe ya rohoni, mpe kushinda katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya somo ulilosema nasi kupitia Roho wako Mtakatifu. E Mungu, ninaomba kwa ajili ya watu wako. E Mungu, ninaomba uwaguse. E Mungu, ninaomba uwaguse. E Mungu, ninaomba uwaguse. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana ukaweke ndani ya msikilizaji huyu kiu ya kukutafuta wewe, kiu ya kukutafuta wewe, kiu ya kukutafuta wewe. Weka kiu ndani yake e Mungu, katika jina la Yesu. Kiu ya kutaka kujua ni kwa nini umemuumba, kiu ya kutaka kujua ni kwa nini umemuumba, kiu ya kutaka kujua ni kwa nini umemuumba, kwa sababu hata huo uhai alio nao, hana huo uhai kwa ajili yake, hana huo uhai kwa ajili ya yeyote anayempenda sana, ana huo uhai kwa ajili yako. Mungu, ni kwa nini ulimpa huo uhai? Hebu sema naye leo katika jina la Yesu, aweze kujitambua, aweze kujijua yeye ni nani. Yule anayejichukia, ninapiga hiyo roho ya mtu kujichukia na kujidharau kwa jina la Yesu Kristo, na kujiona yeye sio kitu, na kujiona yeye ni dhaifu, na kujiona yeye hafai, na kujiona yeye ni hafai, hana faida yoyote huku duniani. Ninaharibu hiyo roho ndani ya huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayomfanya mtu ajidharau, inayomfanya mtu ajione hastahili kuwepo duniani, inayomfanya mtu ajione yupo tu duniani lakini hana faida, ninaiharibu hiyo roho ndani ya huyo mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtu Bwana anayejidharau, ninaomba ukampe kujiona jinsi ambavyo wewe unamuona ni wa thamani, jinsi ambavyo ulivyomuumba, ulimuumba kwa sababu ulimthamini, na hakuna kitu cha ajabu na cha kufurahisha kama kuthaminiwa na Mungu. Ulimthamini, ndio maana ulimuumba. Wako ambao walitamani kuwepo hawapo, wako ambao walitamani kuzaliwa hawakuzaliwa, lakini yeye amezaliwa kwa sababu unajua ni kwa nini, na hilo kusudi la kwa nini yuko hai mpaka sasa wewe ndio unayelijua. Baba, ninaomba ukampe kiu ya kutafuta na kujua kusudi la wewe kumweka hapa duniani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ile hali yoyote ya uvivu na uchovu wa kutokutafuta wewe ni Ninaiondoa ndani yake sasa kwa jina la Yesu Kristo. Achilia kiu ya maombi, achilia kiu ya maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi kutoka kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nafungua masikio yako sasa ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Masikio yako ya rohoni yafunguke kwa jina la Yesu Kristo, ili uweze kuisikia sauti ya Mungu na uweze kuitii, na baraka ya Mungu iweze kuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kila upofu wa rohoni ninauondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo, ili ukajione jinsi Mungu anavyokuona, ili ukaone Mungu anavyotaka uone katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya yule ambaye ni mgonjwa, ana udhaifu wa aina yoyote. Yesu, neno lako linasema ulipigwa ili sisi tupone. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka uponyaji juu ya kila mwenye udhaifu wa aina yoyote, akawe mzima kwa jina la Yesu Kristo, akawe mzima kwa jina la Yesu Kristo, akawe mzima kwa jina la Yesu Kristo, akawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu, kila aina ya ugonjwa, kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu ondoka. Kila aina ya nguvu za giza, nguvu za kipepo, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi na uganga uliofanyika kinyume na mtu huyu ninauharibu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamweka huru kabisa, ninamweka huru kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe huru na mzima sawasawa na imani yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. E Bwana, wape amani wasio na amani. Zile ndoa zenye shida Bwana ukaziponye katika jina la Yesu Kristo. Wewe mfalme wa amani ukaingie katika nyumba hii na kuleta amani. Amani kati ya baba na watoto wake, kati ya mama na watoto wake, kati ya mume na mke, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia amani yako Yesu, naachilia amani yako Yesu, naachilia upatanisho wako katika familia zilizofarakana, zenye magomvi, ninazipatanisha na kuharibu hiyo roho ya mafarakano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia ile damu yako Yesu ipatanishayo, ikawapatanishe, ikampatanishe baba na watoto wake, mama na watoto wake, mume na mke wake, ndugu wa mbali na wa karibu. Leta amani Bwana katika nyumba hii, leta amani katika nyumba hii, leta amani katika ofisi, katika biashara, leta amani e Bwana. Mtu na wafanyabiashara wenzake hawaongei, wanachukiana. Bwana, ninaleta amani kati yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kukawe na amani kati yao katika jina la Yesu. Ewe mfalme wa amani, leta amani yako kila pasipo na amani. Watoto walioenda mbali hawajarudi kwa wazazi wao siku nyingi, katika jina la Yesu Kristo wakarudi, katika jina la Yesu Kristo wakakumbuke wazazi wao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huko waliko wakakumbuke wazazi wao, wakakumbuke ndugu zao, wakakumbuke nyumbani kwao, wakarudi. Roho Mtakatifu kwa watafute popote walipo, weka ndani yao kiu ya kukumbuka wazazi wao, kama waliowakosea, kama chochote kilichotokea, wakaamua kwenda mbali na familia zao, wakaamua kwenda mbali na wazazi wao, wakaamua kwenda mbali na nyumbani mwao. E Bwana, ninaomba ukawape kusamehe katika jina la Yesu. Naomba ukapitishe msamaha kati ya mzazi na mtoto, kati ya mtoto na mzazi, wakasameheane, na wote walioenda mbali wakaacha wazazi wao wakawakumbuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo ngome na kiambaza kilichokaa kati ya mzazi na mtoto ninaibomoa kwa jina la Yesu, ninaibomoa kwa jina la Yesu, ninaibomoa kwa jina la Yesu, ninaibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Tukutane tena kipindi kijacho, ambacho usisahau kipindi hiki ni kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 kamili usiku.
Na Jumapili saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 kamili usiku. Jumatano na Jumapili saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 kamili usiku. Na ukitaka kuwasiliana nami kwa maombi, kwa ushauri, tuwasiliane kwa namba hizi: 0783 884787, 0783 884787 au 0675 691261, 0675 691261. Mungu akubariki sana. Wewe umebarikiwa sana, ni mkuu sana, una mamlaka makubwa sana, na sio mdogo, na sio mdogo. Mungu akasema ndinyi miungu, mmepewa kumiliki na kutawala, na wewe umepewa kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Amen.